Vipaumbele gani ambavyo umeweka utaweza kutembea navyo katika hiki kipindi cha uongozi wako hapa chuo?
Asante. Nina vipaumbele vingi ambavyo nataka nivifanyie kazi na nataka kwa ajili ya kuacha legacy Chuo cha Uhasibu Arusha. Kitu kimoja ambacho pia nitaenda kukiimarisha sana sana, natamani sana kuimarisha elimu yetu, maboresho ya viwanja vyetu. Kama unavyoona viwanja vyetu kidogo havipo katika ubora wake. Tutapambana, tutaona namna gani ya kupata wadhamini, wafadhili mbalimbali. Tutahangaika sana kwenye ofisi za nje na pia hata za hapa Uhasibu kuhakikisha vipaumbele vyetu kwa masuala ya michezo. Tunahitaji kuibua wachezaji wengi, tunahitaji kuibua watu mbalimbali, tusibaki tu kubezi katika elimu basi, lakini pia katika fursa zingine za kiuchumi huko nje kwa masuala ya michezo. Na ishu nyingine pia ambayo tutaenda kutembea nayo katika kutatua matatizo na changamoto nyingi ambazo zinawapata wanafunzi kwenye swala zima la accommodation, swala zima la ulinzi katika mazingira yetu ya Chuo cha Uhasibu Arusha, maboresho ya huduma mbalimbali, kwa mfano barabara yetu ambayo ipo geti dogo, ni miongoni mwa vitu ambavyo tutaendelea kutembea navyo na tutaenda kuvifanyia kazi.